Nilikaa kitandani nikiitazama ile picha tena na tena. Imran alikuwa anacheka. Si tabasamu la heshima, ilikuwa ile tabasamu ya mwanaume aliye huru. Mbele yake aliketi mwanamke mrembo, mwenye kujiamini, mkono wake juu ya meza karibu sana na wake. Sikuwahi kumwona, lakini alionekana kama mtu aliyekuwa ameshazoea kukaa pale. Moyo wangu ulianza kupiga kwa nguvu isiyo ya kawaida. Nilimsubiri Imran arudi nyumbani. Alipofika, nilimwonyesha picha bila kusema chochote. Alikaa kimya, hakushangaa, hakukasirika, hakuniuliza nimeitoa wapi. Na hapo ndipo hofu ilipozaliwa. Ni nani huyu? Niliuliza. Alipumua kwa kina sana. Kabla yako, kabla hata ya Rehema, kulikuwa na mtu maishani mwangu. Dunia ilisimama. Anaitwa Liana. Jina hilo lilikaa hewani kama hukumu. Aliendelea kusema, hatukuwahi kumalizana vizuri. Alirudi wiki hii, alitaka tuongee. Tuongee au mrudiane? Nilimuuliza kwa sauti iliyovunjika. Hakujibu moja kwa moja, na ukimya wake ulikuwa jibu lililoniumiza zaidi kuliko maneno. Siku hiyo sikulala karibu naye. Nilikaa sakafuni chumbani kwangu nikiwaza, nilimsaliti dada yangu, nilipoteza heshima yangu, nilivunja familia, halafu mwisho wa yote sikuwa hata chaguo la mwisho. Asubuhi yake Rehema alinipita sebuleni akiwa anajiandaa kutoka. Aliniangalia kwa macho tulivu, halafu akasema, maumivu yanafundisha haraka sana kuliko furaha. Sikujua kama alijua kuhusu Liana, lakini nilianza kuhisi kuwa Rehema alikuwa anajua mengi kuliko nilivyodhani. Wiki haikuisha kabla Liana hajaanza kuonekana wazi kwenye maisha yetu. Simu za usiku, ujumbe mfupi unaofutwa haraka, safari za ghafla za kikazi. Siku moja nilifuata kimya kimya. Niliwaona waliketi ufukweni mbali na watu. Walikuwa wanazungumza kwa ukaribu wa watu waliowahi kupendana kwa kina. Lakini kitu kilinitikisa zaidi. Imran alikuwa analia. Sijawahi kumwona akilia. Liana alimshika uso kwa mikono miwili kama mtu anayemfariji mtoto. Wakati huo ndipo ukweli mchungu uliponigonga. Mimi nilikuwa moto wa ghafla, lakini yeye alikuwa majivu ya mapenzi ambayo hayajawahi kuzima. Wakati mimi nikiwa navunjika ndani kwa ndani, Rehema alianza kung'aa, alianza kutoka sana, alianza kuvaa vizuri, alianza kutabasamu tena. Lakini tabasamu lake halikuwa la furaha. Lilikuwa la mwanamke aliyeamua kuacha kuumia na kuanza kupanga. Siku moja aliniambia kwa upole, Samira, usipigane na mwanamke wa zamani wa mwanaume. Yule ana historia, na historia huwa na mizizi mirefu kuliko hisia za haraka. Nilihisi kama amenichoma kisu taratibu, kwa sababu bila kuniambia moja kwa moja, alikuwa amenionyesha nafasi yangu halisi. Usiku moja, Imran hakurudi nyumbani. Simu yake haikupatikana. Saa 4 usiku nilipokea ujumbe kutoka namba hiyo hiyo iliyotuma picha. Leo analala kwa yule aliyempenda kabla hajawa. Wewe ulikuwa daraja tu. Nilianguka sakafuni nikilia kimya. Kwa mara ya kwanza tangu yote yaanze, sikumwogopa Rehema, sikumwogopa Liana. Nilianza kujiogopa mwenyewe, kwa sababu niligundua nilivunja kila kitu kwa ajili ya mapenzi, lakini sikuwa na uhakika kama mapenzi yale yalikuwa ya kweli.